Tupo na mtu ambaye amepeleka kidonda mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo. Bila shaka goli lake itakuwa ni goli ambalo litaendelea kudumu hapa visiwani Zanzibar, kwa sababu kwa matokeo hayo ni kama Simba wameaga haya mashindano. E bana, mambo vipi?
Safi sana, safi sana.
E bana, kwanza hongera sana, unapeleka furaha visiwa vya Zanzibar, lakini unaifunga timu kubwa kweli kweli katika michuano hii, lakini pia kwenye soka la hapa Tanzania.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu hii ni kama bahati yani. Kwa hiyo bahati inakuwa hairudi mara mbili. Kwa hiyo leo ni kwetu, mwaka uliopita ilikuwa kwa wao. Ndio.
Kile kichwa mzee ni kama ulikaa angani kwa sekunde kadhaa.
Ndio, mafunzo yale, mafunzo ya mwalimu na juhudi zangu mimi binafsi yani.
Eh? Mafunzo.
Ndio amenifanya leo ndio tunafanya kama vile.
Kipi ambacho nadhani Simba mliwazidi leo?
Yaani ni kujitoa tu. Ni kujitoa, yani tumekamia mechi, lakini kukamia yetu mechi sio kama kupiga. Ah no, tumekamia kwa sababu wasitufunge. Kwa sababu next nini iliyopita, last year iliyopita wametutoa.
Last say.
Tumetoka na draw, lakini leo tukajipanga vizuri, tukaamua kwamba leo zamu yetu. Na Mungu atujalie imekuwa kweli zamu yetu.
Sawa, unawaambia nini wana Zanzibar na wana Mlandege?
Naambia watarajie mazuri kwa timu yao ya Mlandege, wasivunjike moyo.
Tutegemee kuona kombe litabaki, maana ni kama mmeanza kuwashtua vigogo.
Wategemee kombe litabaki hapa nyumbani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Eh?
Kombe litabaki nyumbani.
Tumeona bingwa mtetezi ndio hivyo.
Ndio ndo akitolea bingwa mtetezi, yani yule anamtoa bingwa mtetezi, ankuwa yeye ndo bingwa.
Eh?
Yeah.
Uogopi Young Africans hawajaingia kibaruani bado.
Siogopi. Siogopi. Wote sio ni sawa tu. Ni kujituma tu.
Kila mchezaji anatamani kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kucheza timu kubwa hizi hapa Tanzania. Wewe timu gani ambayo unatamani siku moja ufikie ndoto zako kucheza?
Kwa mimi yani Mwenyezi Mungu popote atakaponipangia. Siwezi kusema nitacheza Simba, nitacheza Yanga, nitacheza wapi. Mwenyezi Mungu atakaponipangia mimi nitaenda kufanya kazi. Ndio.
Bana, shukrani sana.
Asante sana, asante.
Oya, Mgunda kwa ushindi huu ukitazama kwenye kundi lenu bila shaka mtakuwa mnaongoza.
Ndio.
Ukitazama nafasi ya Simba ndio imeisha hivyo.
Ndio ni ndio nakwambia unapokosea, ukikosea kidogo watu wanakuadhibu. Wamekosea tumewaadhibu.
Shabiki wa Simba Yanga.
Hapana, sina timu.
Eh?
Sina timu, shabiki timu yoyote.
Ungetamani kucheza kati ya timu hizi mbili, timu gani?
Mimi ni mchezaji, timu yoyote itanitaka nafanya kazi.
Neno moja kwa Simba Sports Club.
Ni timu kubwa lakini
Inauma. Au unaumia kuona Simba wanaondoka hapa Zanzibar?
hapana, siumii, lakini ndio hivyo, wamefanya makosa, tumewaadhibu.
Wewe ni rafiki mkubwa wa Chama. Unatamani kucheza na Chama.
Ndio.
Anakutazama sasa hivi, unamwambia nini?
Ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri, anatulia, ana confidence zote. Kwa ni mchezaji ambaye ana style yani.
Imekuwa ikizoeleka kwamba kombe hili limekuwa likienda sana Tanzania bara. Tutegemee kuona msimu huu mkionyesha maajabu.
Ndio nakwambia, ndio mpira unabadilika. Kwa leo hii tumefanya hivi, kesho mechi nyingine tutafanya vizuri zaidi hapa. Ni jambo la kumsikiliza teacher anavyofanya, maelekezo tukiyafuatilia tutafanya vizuri zaidi hapa.
Shukrani sana.
Asante.
Lakini mara hii tumepambana, tumepata ushindi. Kwa hiyo ni furaha sana.
Wewe bosi, mambo vipi? Unajisikiaje bwana ushindi?
Najisikia furaha sana pasa. Kuifunga timu kubwa ya Afrika. Simba Sports.